Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unajua, ngoja nikwambieni, sio kwamba Yanga wana wachezaji wabaya kiasi hicho. Kwanza hiyo sio sawa katika hali ya kawaida, ingawa wakati mwingine katika kiushabiki hasa mtu kama akikuprovoke wewe ukaifananisha na Mnyela United, vyovyote vile unaweza ukasema, lakini sio wabaya kiasi hicho, na sio wanayo wachezaji wazuri. Yule Mrundi mwenye upara mchezaji mzuri yule Mtibaz naka Bazoka si
NTIBAZONKIZA.
Saido Ntibazo.
nani
Saido.
Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Saido, tutajie huko kwa Saido. Yule shekhe mwenzangu mchezaji mzuri, footwork yake nzuri, ingawa age inamfanya akose speed. Nimemwangalia mechi nyingi, hana dakika 90 za mchezo, yani hawezi kukimbia kwa muda mrefu. Yani yule kwa mfano angekuwa kwetu angekuwa anapata dakika 20, 25, 20. Yani hawezi kucheza dakika 90 kwa sababu ya age. Sababu yule mwaka 2003 amecheza Afrika Mashariki na ya Kati, 2002 sorry, ya Zanzibar, yes, na kina Masud Juma yule kocha Simba, kina Matola, ile ubingwa Simba anamfunga Prince Louis. Ile 2003 Kagame Cup ile yote yeye yumo. Kwa hiyo yeye ni senior. Yani yeye ni age yangu mimi au kanizidi kidogo. Kwa hiyo yes.
Kwa anakaribia miaka 20 ya kucheza soka.
Yes, kwa hiyo ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Wewe ukimsikiliza tu anavyoongea unajua huyu ni mzee mwenzetu, lakini ndio ile maisha.
Lakini Haji si ni age chuza.
Kwa hiyo ndio nasema nimemsifu mchezaji mzuri. Mchezaji mwingine ambaye ananipa useme mchezaji mzuri kwa level ya nani, of course ni Fei Toto. No doubt. Fei Toto ni mchezaji ambaye anaweza akaja Simba aidha akapigania namba au akacheza. No way. Unaweza kumkataa. Fei fantastic. Anafanya kila kitu ambacho mchezaji Simba anatakiwa afanye. Yaani yule ni number 1 kabisa. Ndiye kwake ni mimi, no doubt. Huyo sina mashaka yoyote. Na hata nikiulizwa leo mchezaji gani unampa fomu asajiliwe Simba kutoka Yanga, wa kwanza ni Faisal Salum Toto.
Mukoko vipi?
Mukoko ni handling holding midfielder, unaweza kumuita hivyo. Ni si aina ya holding wanaotakiwa Simba. Anaweza akawa mzuri kwa timu nyingine, lakini Simba hawezi kutaka holding wa aina ile. Holding wa Simba lazima mechanism, ana crush you. Yule hafanyi hizo crush you ambazo Simba tunataka mtu kama vile nani yule Luanga au ulimuona Fraga, ndio aina yetu sisi ya holding. Yaani ni mchezaji mzuri, ana push, lakini yeye angeweza kuwa box to box midfielder zaidi kuliko kucheza position ile. Kwa hiyo kwa sisi angeweza kutufaa katika nafasi hiyo, si mbaya. Sisemi mchezaji mbaya, lakini unajua mchezaji anaweza akawa mzuri lakini kwenye type ya uyanga Yanga. Simba tuna type yetu.
Tuisila.
Sila unajua bado nani mchezaji mzuri, lakini namweka katika wanariadha zaidi kuliko mchezaji. Yaani si mtu wa Simba, huwezi kukimbia tu dakika zote, hatukuruhusu. Hata yani kocha anakutoa kwamba wewe kila wakati ni mwendo tu mwendo, mwendo una nafasi yake na kucheza una nafasi yake. Tuisila mchezaji mzuri, lakini yani mimi bado nasema na waheshimu wachezaji wa Yanga, si vyema kuwataja mmoja mmoja. Na wenyewe Yanga unaona kama vile unawazungumzia wao, wanasahau hii ni dabi.